Neno ya moyo nilikuwa nikaa ni tangu kuzalika, nina miaka 51,
Ever since I was born, I have 51 years old.
nilikuwa nahangaika kabisa,
I was going around,
hata kwa kuoga maji ilikuwa magumu, hata kufanya kazi ya nguvu ilikuwa magumu.
even showering. It was hard. Even to do hard work, it was very hard.
Nilikuwa nahangaika hospitalini kwa kila wakati, lakini nikaangalia seme hospitali hamuna kitu, nikaegemea Mungu kwa kila wakati.
I struggled to the hospital all the time. But I look in the hospital, they didn't see anything. And I was depending God all the time.
Ikafika mwaka huu miguu inaanza kuuma, inauma kabisa, nikaanza kushindwa kutembea.
And it reached this year. My feet was, it was pain. And I couldn't walk.
Wakanichukua wakaniweka kwenye gari, ninaongoza gari, ninaenda kazini, ninafika pale walinichukua, ninaingia kazini.
They took me, put in the car. I was leading car. I'm going to the car. When I reached there, they took me. Then I go to work.
Vile ninateseka miezi mitatu, kufika mwezi ya sita, siku ya kwanza wakaniambia se wewe kunaisha, moyo chako ikajaa na mai,
I was afraid for 3 years. When it's sick, the first month, they say it's your end. Your heart is full of water.
mpaka tukupasue tuondoshe mai.
We have to do a surgery to take out the water.
Nikasema na Mungu, mimi sifute, mimi siune bia, kwa nini watanipasua tena?
And I spoke to God. I didn't see a reason why they have to do a surgery.
Mungu alifanya muujiza, aseme we maneno yako ni mpaka Mungu yeye peke ndio ataweza.
And God did his miracle. It said, your word, it's only God that can do it.
Ndio kwa maana nilifunga safari kutoka Kongo, nikafika kwa dada Angeli pale, ni rafiki wa mke wangu, ni yeye alinileta hapa.
That's why I took journey from Congo and I came to the sister there. It's a friend of my wife. She brought me here.
Na kufika hapa nikaona muujiza ya Mungu.
When I arrived, I saw a miracle of God.
Yote nilikuwa nasikia moyoni mwangu imemalizika.
All of this I hate felt my heart was filled.
Miguu sikuanze kufanya hivi inafanyika.
My feet I couldn't move, now I move.
Ndio kwa maana ninamshukuru Mungu, ninambariki Yesu kwa kuweza kuniponya.
That's why I thank God and Jesus blessed to heal me.
Mungu abariki kabisa kanisa ya mtumishi Daniel.
May God bless you. And
Haleluya, Bwana asifiwe.
amen.
Kabla ya huyu baba alikuja kwanza yeye na mke wake hapa.
Aha.
Wakati wanarudi Kongo wakawa wamepata ajali.
Ah.
Mungu akawavusha wakapona wakaenda.
Ah.
Akafika mke wake akawa amerudi.
Ah.
Mara ya pili anavyorudi yeye akapata tena ajali.
Ah.
Nikamwambia rafiki, tumainie Mungu. Nenda Kongo lakini ujipange urudi, nitakupeleka kwenye maombi.
Ah.
Akaniambia sawa. Lakini kabla ya hajaja ndio mume wake akawa anapata matatizo. Nikamwambia basi aje. Akasema sawa, mwezi wa 11 nitakuwa na likizo. Nitakapokuwa na likizo nitakuja na naomba unipeleke kwa mtumishi wa Mungu. Basi jana juzi alivyofika, jana nikamfuata mjini, nikamleta mahali hapa.
Ukiamini Mungu yule aliyemponya mtoto wako,
Ni naye atapokea uponyaji.
wakati unaondoka naye sasa, yeye anaonaje mwili wake ulipomleta na
Yuko vizuri. Jana wakati namleta ananiambia mimi ni baba. Sikutaka kukatisha tamaa lakini nilikuwa na hali mbaya sana. Yaani nilikuwa na hali mbaya. Wakati saa ameombewa, nilivyosikia anavyoombewa kwa kweli, baadaye niliogopa nikasema Mungu wangu, huyu baba sio Mtanzania. Nampeleka wapi?
Akifia hapa.
Pia wakati naondoka nikawa naambia watumishi, naomba mniombee. Naomba mniombee, naomba mniombee.
Wakati namuombea naona sema tuwakuombee huko, unaogopa ile roho, maana umesikia na tatizo la moyo na anapiga kelele huko,
Huyu baba itakapotokea tatizo na jinsi alivyokuwa anaombewa, yani ile hali aliyokuwa nayo, nafikiri tulikuwa nje na pasta.
lakini mnaisikia hadi chini.
Yani niliogopa sana sana.
Akifia hapa inakuwaje?
Nilitamani hata niombe kama kuna eneo hapa tungelala hapa. Yani nilikuwa naogopa sana. Lakini Mungu ni mwaminifu, tumeenda tumefika nyumbani. Mpaka leo namuona baba yuko vizuri, anaendelea vizuri, namshukuru sana Mungu.
Na wakati niko nasema sishikie tena moyo wangu kuluma, inakuya vizuri na mwili mzima yote inapokuwa mzuri.
And this sometime I said, I don't see my heart pain. I feel and the whole body, it's
Kumbuka
Njoo kwa maana inamshukuru.
perfect. I thank God.
Hata nikarudi Kongo, kila wakati nitaanza kumpigia simu mtumishi Joshua.
Even when I come back to Congo, every time I start calling Evangelist Joshua, I'll call him every time.
Nitaanza kumpigia simu kwa kila wakati. Nikisharudia Kongo, nitatuma mke wangu naye atakuja hapa, sababu hapa panapokuwa uzima.
When I come back to Congo, I'll send my wife will come here. Because where there's a healing, that's why I thank God completely.
Njoo kwa maana namshukuru Mungu kabisa. Mungu akabariki mtumishi wake kwa namna aliniombea na Bwana Yesu alinitunza.
And God may complete the way he prayed and God,
Ninashukuru kabisa.
amezunguka huduma na huduma,
and he went ministry after ministry.
na wamemwambia kwenye moyo kulikuwa kuna maji,
And they told him in the heart there's a water.
hawezi kulala kabisa na upande mmoja,
He couldn't sleep on the one angle.
alikuwa anaona tu mauti.
He just see the days in front of him.
Lakini nikaanza kuzungumza naye habari njema tu za Yesu
When we start speaking about good news of Jesus, in the middle of the conservation, Not in the middle of prayer.
katikati ya mazungumzo, sio katikati ya maombi. Nguvu za Mungu zikashuka na zile nguvu za giza zikaondoka.
Power of God came down and the power of darkness disappeared.
Akashangaa, ghafla amekuwa mzima, anatembea vizuri kabisa.
He was so surprised. All of a sudden he was healed and he was walked proper.
Yupo hapa anamtukuza Bwana.
He's here, glorify God.
Si unaweza ukamshangilia Yesu kwa makofi?
Amen.